Kwa mara ya kwanza niliwahi kufanya mahojiano na bondia Twaha Kassim maarufu Twaha Kiduku, na nilifanya mahojiano wakati wa mchezo kati ya Young African dhidi ya Mtibwa Sugar ama Mtibwa Sugar dhidi ya Young African, mchezo uliochezwa katika uwanja wa Jamhuri mwaka 2020. Na msimu huu sasa wa 2022 imekuja tena hapa mkoani Morogoro katika mchezo huo huo wa Mtibwa Sugar dhidi ya Young African, mchezo uliomalizika kwa ushindi wa mabao 2-0 katika uwanja wa Manungu. Na leo nikasema ni vyema nimtembelee bondia Twaha Kiduku na aelezee kitu gani ambacho amekipanga katika msimu huu wa 2022 yeye upande wake, lakini pia deals anazopata ni nini ambacho kinatokea hapo katikati. Tunaona namna ambavyo anajibrand na vitu kama hivyo. Naitwa Irene Kilango, nyuma ya kamera ipo Esther Msofe. Hii ni Global TV. Twaha Kiduku, safi.
Mambo vipi?
Kwanza salimia kwa salamu yako, bendera chuma
Mlingoti chuma, shosho, ize power.
ize. Okay, tuambie umecheza Dulla Mbabe na tuliona namna ambavyo ilikuwa mpaka ukashinda Crown Tour, lakini yeye akaja akacheza na Katompa, vitu vikaenda hivyo, lakini ulikuja baadaye ukasema kwamba unataka kutetea kitu ambacho mwenzako alifanyiwa. Ilikuwaje mpaka ukasema vile?
Kwanza kabla mimi kusema vile, yule bondia mwenyewe anatokea Kongo anaitwa Katompa, naye walitangaza kunitaka kwa sasa tunamtaka Kiduku. Ushaona bwana, na mimi ndio maana nikasema wise kama nyinyi mnanitaka mimi pia niko tayari, kwa sababu Tanzania haijawahi kushindwa, au sio? Tanzania bishi sana unajua. Kwa hiyo mimi nilikuwa na imani asingeweza kutoboa, ndio maana alivyo baadaye kunitaka na mimi nikamwambia mimi niko tayari pia.
Ikawaje sasa?
Ndio hivyo mapromota mpaka sasa hivi hajajitokeza, ndio kaja akamletea Kidunda, ndio ikaa kama ilivyotokea vile. Lakini bado Tanzania hata ukiangalia katika posti zangu nazoposti, komenti zao wengi bado wanamuhitaji.
Nataka ile pambano.
Kwa hiyo basi tuombe Mungu, tuseme inshallah promoter yoyote akisikia ambaye tutaweza tukakaa mezani tukaelewana, basi ile pambano litakuwepo.
Okay, msimu huu wa 2022 ama mwaka huu 2022, mafanikio yako ni yapi mpaka sasa? Mwezi wa pili unaenda ukingoni.
Mimi namshukuru Mwenyezi Mungu. Tunaendelea hivyo hivyo kupambana, tunamuomba Mwenyezi Mungu, na panapo majaliwa tarehe 26 mwezi huu wa 3 nitakuwa napambana hapa Morogoro. Nitashiriki na bondia mmoja kutoka Kongo anaitwa Alex Kabangu. Kwa hiyo utacheza pambano la ubingwa ambao shirikisho lake linatokea kwa Mlundwa. Kwa hiyo pambano la raundi 8 lakini la ubingwa. Kwa hiyo mimi naambia watu wa Tanzania karibuni sana siku hiyo.
Umejipangaje wewe dhidi ya mchezaji wa mwana masumbi huyo? Lakini pia tunafahamu kwamba Twaha Kiduku alishinda dhidi ya Dulla Mbabe. Twaha Kiduku ana rekodi kubwa kucheza na bondia huyo Alex Kabangu. Ni matayarisho gani ambayo umeyapata mpaka sasa?
Tunaendelea, walimu wanaendelea kunisimamia hapa Wailanda pamoja na Samuel Vonela. Wanaelekeza katika vitu vinavyovijua wao, na mimi pia na individual zangu ambazo nazifanya ili mradi tu ushindi ubakie Tanzania.
Okay. Tunafahamu kwamba Twaha Kiduku moja ya vitu ambavyo anavishikilia ni kupata ushindi, hasa ushindi wa KO ama TKO. Katika pambano hili linalofuata la tarehe 26, mipango yako ni ipi? Kupata ushindi wa aina gani? KO ama TKO?
Siku zote ushindi ni ushindi. Ushaona bwana. Lakini huwezi kama champion huwezi kusema mimi yule nampiga raundi ya 3 ya 4. Na wengi wanasemaga hivyo, mimi yule namuua, sio wewe. Mimi kama mimi sifikigi hilo. Ila kikubwa tunapenda kuambia Tanzania, sawa bwana, nitacheza mchezo utakuwa mzuri, sawa bwana, na matokeo nahitaji mimi ni ya ushindi, na inshallah Mungu atasaidia ushindi utabakia. Kivyote.
Kuna kipindi niliwahi kusikia ukiwa unajinadi wakati unakwenda kupigana na Dulla Mbabe, ukasema atajua kwa nini wazazi wangu wameniita Twaha. Ile ilikuwa inamaanisha nini?
Nimwambia kwa sababu kuna vitu vingi sana vilikuwa vinaendelea nje ya kabineti. Ndio nikamwambia hivi, my name is Twaha. Babangu na mamangu kunitaja neno hajakosea. Kwa hiyo mradi ujue kama babangu na mamangu hajakosea kunitaja neno, tukutane kesho yani.
Vitu gani hivyo ambavyo vilikuwa vinaendelea?
Ni mambo mengi mengi tu, yani iko ajabu ajabu, ni vitu vya ajabu ajabu vingi vingi yani vilitokea. Kwa hiyo in short tu niliwaambia vile ni kisports.
Ilikushtua kwa kiasi fulani baada ya yeye kuja na watu mbalimbali, mashehe, lakini pia meya wa Dar es Salaam, Kombe la Moto, mheshimiwa huyo. Ilikushtua kwa namna moja ama nyingine?
Na ndio maana nimwambiaje, my name is Twaha.
Kwamba kuna namna ambavyo ulishtuka kidogo ama ule.
Yaani ndio maana alivyofanya vile, ndio maana nimwambiaje, naitwa Twaha, babangu na mamangu hajakosea kunitaja jina hili. Hata afanyaje, afanyaje, yani alivyote atakavyofanya, Lakini tukutane kesho, ndio kitu ambacho nilimwambia. Kwa hiyo maana haijanistua ile hali. Umeona? Ndio maana nikamwambia kauli kama hiyo. Mwenye akili ameelewa nilikuwa namaanisha nini. Yeah.
Twaha, kwa upande mwingine, ukizungumzia siri ya Twaha kupata ushindi, siri ya Twaha kujiamini, siri ya Twaha kupata matokeo mazuri na kuwa bondia mzuri mpaka sasa nini?
Kikubwa kwanza ni kujitunza. Bondia kama bondia unatakiwa ujitunze kwa sababu bwana usivute vute mabangi, mapombe, wanawake. Ushaona bwana, usiwe mtu wa maklabu maklabu, unajua pia pindi ninapojiandaa na mechi napenda sana kumwomba Mwenyezi Mungu. Umeona bwana, kwa sababu bidii ipo, unafanya mazoezi lakini uache kumwomba Mwenyezi Mungu, wewe Mwenyezi Mungu nisaidie nipate kufanya, nipate kushinda ile pambano. Kwa hiyo hivyo mwisho wa siku na hata na lifestyle ambayo naishi na watu, kwa sababu mimi bondia lakini sina maisha ya kistar, yani siishi maisha ya kistar. Naishi maisha yangu yani really yani normal tu. Ushaona, sina mambo mengi, sijui nikute hivi, hata sijui wewe naweza katoka na gari au sijui naona watu nishindwe kuwa niwapite, hapana. Nitashuka nitaambia jamani kwema hivi na hivi na hivi fresh yani. Kifupi ni kwa hivyo. Kwa hiyo hata wale ambao nipo nao wale ambao nawapa hai pia, hata siku pambano langu wengi nao wananiombea sana dua. Ushaona bwana, kuona dua zao pia zinasababisha sana mimi kufanya vizuri zaidi.
Wewe na Dulla Mbabe mnaongea?
Tunaongea kabisa.
Serious? Fresh kabisa.
Fresh kabisa yani.
Hamna kitu ambacho mnakwazana ama mliwahi kukwazana ikatokea labda wewe na Dulla Mbabe kidogo mkablokiana ama mkapotezana?
Da, hamna tena hata kitoka kwa pambano utakuta tunakaa tunapigana, da, mbia mdogo wangu. Wiki sasa hivi sijatoka ndani, maumivu rafiki yangu ni kweli.
Ile baada ya kupigana.
Wangu sio poa. Ile kwa vita. Yaani basi yani mchezo.
Kuna siku aliwahi kupanda gari lako ile la Crown?
Bado kwa sababu mimi niko Morogoro. Yeah.
Aje kuja labda akawa na mpango kuja mpaka hapa Morogoro.
Yeye alipanda ST yangu.
Okay.
Crown bado hajapanda.
Okay. Ukizungumzia urafiki wako na Dulla upoje mpaka sasa? Licha ya kuwa katika mapambano, licha ya kupigana mara tofauti, mara tatu tofauti.
Yani ni vile vile tunaheshimiana. Mimi namheshimu kama brother na yeye anaheshimu. Basi pale kuna vitu vya kuongea tunaongea. Hivyo yani sija kumvunjia heshima kwa sababu pale ni mchezo. Ushaona bwana, kwa hiyo sijui nimpige basi nikawa nimemdharau, never. Namheshimu kama bro, namuappreciate, na hata tulikuwa Urusi. Urusi alikuja katika pambano, mimi nashiriki, naye akaja akatia maneno matatu, na yeye baada akaenda kujiandaa, na mimi katika wakati yeye anapanda na mimi nikaingia nikamsecond. Basi hivyo yani friend tu, haina shida.
Okay. Kuna ukweli wowote kwamba mabondia mkifika nje labda mnauzaga mapambano, mnaachia, labda mnapewa pesa na mapromoter, mnaambiwa ili pambano usitishe kidogo, anguka raundi ya tatu?
Hayo ni maneno tu. Sawa. Hayo ni maneno, lakini mara nyingi baadhi ya wengi wanapoteza kweli. Ushaona bwana, na kama kwa mtu afanya hivyo kwa sababu ngumu business, biashara. Wapo ambao wanafanya hivyo, lakini kila mmoja na malengo yake pia, unajua?
Kukubali, kuna ambao labda hawakukubali.
Hiyo katika maisha kitu cha kawaida, huwezi kukubalika na watu wote, au huwezi kuchukiwa na watu wote. Ushaona bwana, tena kwa mfano hata mtu anaponda ulingoni, hata bondia ndo anaanza kupigana leo, yani hamna mtu yeyote ambaye anamfahamu. Mwingine anaweza kukupenda kabla hujafanya chochote kile, na mwingine anaweza kukuchukia kabla hujafanya chochote. Kuna mwingine anakupenda tu sababu bwana, kabla hujafanya chochote kishakupenda, na atazidi kukupenda zaidi kuangalia kitu gani unachokifanya. Na kuna mwingine akuchukia na hata kama watu walifanya vizuri, kama kuchukia atakuchukia tu. Kwa hiyo iko hivyo. Sasa vitu vingine hivyo sijajua ambavyo vinavyoendelea, kwa sababu mimi kama mambo mitandaoni siko busy nayo, kwa sababu mimi naangalia ikitokea dili yangu mimi na focus na dili langu. Sinaga yale si mambo si maneno si hivi.
Okay. Kuna siku za hivi karibuni watu wengi wamekuwa wakikupongeza kutokana na namna ambavyo unapata deals, bondia umejiweka katika brands na vitu kama hivyo. Hii imetokana na nini? Na tunaona unatangaza shule sasa hivi, kuna bidhaa ambazo unazitangaza.
Ni neema tu Mwenyezi Mungu kanijalia. Sina cha kusema zaidi ya zaidi. Mwenyezi Mungu tu kanitunuku baraka hizi, na mimi namshukuru kama sasa hivi mwanangu Samiri ka balozi, na namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu wapo watu wengi pia, sawa, wangeweza kustahili, mabondia wako wengi, kuna watu wengi ambao wananizidi hata mimi followers, mbona wamekuja kunichagua mimi? Kwa hiyo Ni bahati tu na neema.
Tunataka kujua sasa siri, kwa nini Kiduku?
Sio siri, hamna cha siri kwa sababu Mwenyezi Mungu ndo anapanga kila kitu. Ushaona bwana? Mwenyezi Mungu ndo mpangaji wa neema. Anakuambia bwana, acha nimtunuku mwanangu hivi, nimtunuku hivi. Na mimi naona kikubwa ni nidhamu. Nidhamu na anavyoishi na watu vizuri. Sio unajua wakaona mimi nafaa. Ushaona bwana? Hivyo.
Umekuwa ukipata support kubwa kutoka kwa mbunge wa Morogoro Vijijini, Hamis Tali Tali maarufu Babu Tale. Labda mpaka sasa hivi kuna namna ambavyo amekuingiza katika endorsement, labda
Kiukweli ni mtu mmoja ambaye kwa namna yake na kwa nafasi yake pia alijitahidi kunipa kampani. Ushaona bwana? Na mara nyingi huwa tunaongea tu kama sana sana, unajua ushauri sio mtu wa kupenda.
hivyo endorsement nini?
Ya, sijai kukaa naye kuongea naye mambo yote nini, lakini ni mtu mmoja ambaye anapenda kunipa ushauri wa karibu. Ushaona bwana, lakini pia ikitokea nafasi hiyo tutakaa tutaongea tu kwa sababu ni mtu wa karibu pia.
So, sasa hivi labda una watu ambao una mabondia wadogo wadogo upo nao, labda unakuza vipaji vyao.
Nao wengi sana na baadhi yao namshukuru Mwenyezi Mungu washakuwa wengi na nusu nusu nyota. No, nusu nyota wengi. Mabondia wengi ninao kina Shali Boy, Shona bwana Salum Majoka, umeona Pascal Manyota. Yaani mabondia wengi ambao nimewakuza mpaka sasa hivi ambao wapo gym kwangu na wanafanya vizuri, kwa sababu hata gym kwangu pia kuna walimu pia nimewapa pale na Kinditi na kina Musa Kivumbi kwa ajili ya kuendeleza tu dojo yangu hata mimi pindi ninapokuwa niko busy.
Okay. Tumeona kuna mabondia baadhi tayari wameshaanza kuwa na kama mapromota wenyewe kwamba wanaanza kuandaa mapambano na vitu kama hivyo. Kwako imefikia wapi?
Kwangu umefikia wapi?
Kwamba umewaza kitu kama hicho?
Kuandaa mechi sijawaza bado. Bado sijaanza kuandaa mechi. Sasa hivi na focus tu kuandaa vijana wangu zaidi. Sababu na mimi mwenyewe pia.
Kuna wakati niliwahi kukupigia Twaha ukaniambia upo na managers. Wale managers uliwa vigezo gani ambavyo vilifanya mkakaa mezani mkasaini na mpaka sasa hivi wako wapi?
Wapo hapo Morogoro, na kwa sababu kama meneja wangu ukizungumzia Ibrahim Nyange ni mtu mmoja ambaye ananijua toka kipindiko ambao mimi kwa watu wanifahamu. Ushaona, ni mtu ambaye kanivumilia kwenye shida na raha yani. Unajua Na yeye mwenyewe akamwambia mdogo wangu kwa inshallah Mungu atakujalia wewe komaa, unajua bega kwa bega, na ndio maana hata nilipoingia naye nikaona haina shida mimi huyu kuwa meneja yangu, kwa sababu mtu mmoja anajitoa na hamna kitu anachopata kutoka kwangu. Lakini alikuwa anatoa kesi kweli, ni mtu wa kutoa, lakini mpaka mnyomba sablo sasa hivi it is enough. Sasa inabidi sasa uone matunda uliyopanda ifike na muda wako sasa hivi, uone wapi ile pesa zako wazitoa zote, uone hazijaenda bure, kwa zienda sehemu salama tu.
Okay. So labda mpaka sasa hivi labda kuachana na biashara hii ya saluni Kiduku Barber Shop iliyokuwa hapa Mazim Road, labda una biashara nyingine ambayo umeanzisha kama mradi mwingine?
Kuna mradi mdogo tu ambao umefungua hapo, kuna juisi ambayo juisi ya mua hii, kwa sababu unajua watu wengi wanapenda sana mambo ya juisi juisi ya mua na juisi juisi ambazo zingine za kawaida kawaida hizi, juisi ya tende kama unahitaji, sababu bwana parachichi, mambo ya juisi juisi, vinywaji, lakini ni juisi juisi za matunda.
Kwa familia vipi? Tunaona una post mtoto wako sana. Vipi mke? Labda umeshafikiria?
Mke bado sijajaliwa.
Umefikiria labda?
Nafikiria.
Vipi sasa? Lini tunakuja labda Global TV?
Yeah.
Maana watu wanasema watu wa umri unaenda bwana.
Mtaambiwa tu.
Utaambiwa.
Mungu akileta heri yake utaambiwa bwana, sasa jambo linaenda kufanikishwa.
Okay. Mwisho kabisa kuelekea katika pambano lako, jinadi kidogo dhidi ya Alex Kabamba.
Mimi kikubwa tu napenda kuambia tu ndugu zangu wa Tanzania na wana Morogoro kiujumla wajitokeze siku hiyo tarehe 26 mwezi wa 3, na kama mtu hajajaliwa basi kikubwa dua zake. Umeona, mimi na imani nitafanya vizuri na siwezi kuangusha.
Uzito gani mnapigania?
76
Ambao ni heavyweight ama middleweight?
middleweight
Shukrani sana.
shosho.
Mtazamaji wa Global TV, huyo ni Bendera Chuma, Mlingoti Chuma, Twaha Kassim maarufu Twaha Kiduku, na hapa nipo katika saluni yake na tumezungumza mengi kama ambavyo umesikia. Naitwa Irene Kilango, nyuma kama ipo best Twitter best sniper, Esther Msofa, hii ni Global TV. Kwaheri.
Kaka nakupigia dakika moja, mkeka tunakuja tunautoa, niko na wazungu hapa kidogo na kikao nao. No problem, my phone. So unasikia? Okay. Haya.
Ule mkeka nakuja tunautoa kupitia Wasafi Bet. Sasa nyinyi ndo wale wazungu ambao nilikuwa nasubiri tuongee. Hi, good morning. Yeah, no, eka bwana huko. Sasa na hivi ndivyo jinsi rahisi ya kujisajili kwenye beti yetu pendwa ya Wasafi Bet. Unaingia kwenye browser yako ya simu janja, unaandika www.wasafibet.co.tz. Sasa sisi tumefocus zaidi kwenye kujisajili. Tunabonyeza kitufe cha jisajili ambacho kina rangi ya manjano. Tunakutana na kitu namba ya simu, neno la siri, thibitisha neno la siri. Na hiyo ndiyo njia rahisi ya kujisajili na Wasafi Bet. Jisajili leo ushinde.